Kemikali hizi nyingi zinaagizwa kutoka nje ya bara la Afrika kupitia bandari za hapa nchini kwenda nchi husika. Ndugu washiriki, hali hii imepelekea kuwa na utaratibu unaosimamia kemikali hizi kwa sababu zinaweza kusababisha madhara wakati wa kuzifanyia kazi au wakati tunavyozisafirisha au kwa matumizi yoyote tunayofanya nao, hususan kwenye usafirishaji. Tunaziita dangerous chemicals, dangerous goods, lakini kemikali hizo hizo zina manufaa na ndio maana zinaagizwa, ndio maana zina matumizi. Yaani kwa upande mwingine ni hatarishi kwa sifa zake, lakini zikitumiwa ipasavyo zina manufaa makubwa, na ndio maana zinaagizwa, tunazipata kupitia bandarini. Lakini kwa upande wa serikali kupitia taasisi zake ikiwemo ya kwetu, imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali za kusimamia na kudhibiti madhara yanayoweza kusababishwa na mizigo hatarishi, haswa kemikali hizi tunazoita hatarishi. Mojawapo ya kemikali hizi ni sulfur, nyingine ammonium nitrate, nyingine sodium cyanide na zingine za makundi hayo. Jitihada hizo za serikali pamoja na kutunga sheria kupitia mhimili wa Bunge, sheria ya usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani. Na hii ni sheria ambayo kwa wale ambao tumekuwa tukikutana kwenye mafunzo ni sheria ya mwaka 2003 yenye kanuni zilizohuishwa za hivi karibuni za mwaka juzi, mwaka 2020. Na sheria hii mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali ndio imepewa wajibu wa kuisimamia katika utekelezaji wake. Na ikiwa ni sehemu ya kuimarisha sheria hii, utekelezaji wa sheria hii na kanuni zake, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali imekuwa ikiandaa miongozo mbalimbali. Na baadaye pengine kwenye mada hizo mtaelezwa kuna mwongozo mwingine unaokuja utakaohusisha hasa usimamizi na usafirishaji wa hizi kemikali hatarishi. Ndugu washiriki, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kama ambavyo nimekushasema iko mbioni, imeandaa huo mwongozo na umeshapelekwa kwa nyinyi wadau kutoa baadhi ya wadau ili kutoa maoni yao. Lakini dhumuni kuu la mwongozo huu ni kuweka utaratibu na maelekezo ya namna bora ya kusimamia mizigo hatarishi na usafirishaji wa kemikali hapa nchini. Ndio hasa lengo la mwongozo, ili wote tuelewe, ili wote tuongozwe na kanuni. Sheria ipo, kanuni zipo, lakini kuna mwongozo huu ambao umeandaliwa ili uweze kusaidia hasa katika usimamizi na utekelezaji wa usimamizi wa kemikali hatarishi. Na tunavyozungumzia usimamizi wa kemikali hatarishi na usafirishaji wa kemikali hizo, tuna maana hasa katika maeneo ya bandari, bandari kavu, kwenye viwanda, kwenye maghala mbalimbali na usafirishaji kwenye njia zetu hizi kuu za usafirishaji. Vile vile mwongozo huu umebainisha makundi ya mizigo hatarishi, alama za utambulisho wa mizigo hiyo kwa maana ya labeling, kulingana na tabia au sifa za kemikali hizo au mizigo hiyo, pamoja na kubainisha utaratibu wa kisheria unaohitajika kwa kampuni au mtu binafsi anayetaka kushughulika au kusimamia kemikali hatarishi katika bandari, bandari kavu, viwanda, maghala na wakati wa usafirishaji wake. Kwa hiyo mwongozo huo utakuwa muhimu sana na imani utatuweka pamoja. Tunafanya biashara, lakini inawezekana wengine tunafanya biashara bila kuzingatia matakwa ya sheria, lakini pengine tu kwa kukosa uelewa wa kwamba tunapofanya biashara ya kemikali Tunafanya biashara ya kitu kinachotuhitaji tuwe makini sana. Kwenye njia yetu hivi hivi karibuni, nafikiri hili mmekuwa mmeliona kwenye vyombo vya habari, mamlaka inatoa kibali kwa watu ambao imewasajili kuingiza kemikali hususan salfa, lakini pia inatoa kibali cha kusafirisha, lakini kwa pengine aidha kwa makusudi au kwa kukosa tu uzalendo, mtu anaamua kusafirisha, hajapata kibali, anapata madhara huko njiani, hawezi kujali afya za wale walioko huko kwenye maeneo, anaendelea na safari. Hilo ni jambo ambalo sisi linatusikitisha sana. Tunajitahidi kutoa elimu kwa wasafirishaji, kwa maana nyinyi hapa kuna makundi mbalimbali, kuna wale ambao ni wakuu wa hayo makampuni kwa maana ya CEOs, kuna wale wawakilishi mlioko hapa, lakini kuna wasafirishaji hususan madereva ambao nao tunasema ni lazima wao wamesoma angalau kupata yale mafunzo ya awali kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe, lakini na mahali wanakopita. Lakini unakuta bado watu wanashindwa kufuata matakwa ya sheria. Sasa mwongozo huu upo, utakuwa hususan tuambizane, mwongozo unasema hivi, tunatakiwa kwenda hivi, wewe umeenda tofauti, adhabu yake ni hii. Ndugu washiriki, kwa kuwa Tanzania sio kisiwa, uandaji wa mwongozo huu pia umezingatia nyaraka ambazo zinasimamiwa kimataifa kwa wale ambao wanashughulika na kemikali hatarishi. Kwa hiyo mwongozo huu umejaribu sana pia kuona uzoefu wa maeneo mengine, kanuni zingine zinasemaje. Baadhi ya nchi ambazo hasa mwongozo huu umezingatia ambao unatumia bandari ni pamoja na nchi kama Thailand, Umoja wa Falme za Kiarabu, Ujerumani, Canada na Canada na baadhi ya nchi zingine. Aidha, kwa upande wa hapa nchini, rasimu ya mwongozo huu imeandaliwa kwa kuzingatia sheria, kanuni na uzoefu wa wadau mbalimbali wa kusimamia au kushughulika na mizigo hatarishi. Hivyo niseme tu lengo kuu la kikao hiki au cha nusu siku ni kupitia, kujadili na kutoa mapendekezo ya maboresho ya rasimu ya mwongozo huu wa kusimamia mizigo hatarishi kwa lugha ile ya wenzetu, kwa maana dangerous goods. Tuna matumaini kwamba kundi hili ni kundi kubwa lenye uwakilishi mkubwa, watatoa maoni yao kwa weledi, uzoefu, lakini kwa kuzingatia pia maslahi mapana ya kiafya, kiusalama kwa nchi yetu, kwa wananchi wetu. Niwatake tu kwamba kwa mada ile itakayokuwepo, najua kuna mada itakuwepo angalau kuwasilisha, tuisikilize kwa makini, tuiweze kujadiliana, tutoe maeneo yetu, mapendekezo yetu ya kuboresha hasa kwenye rasimu ya mwongozo huu, ili hatimaye tuwe na kitu kinachotusaidia katika kutekeleza shughuli zetu za kibiashara. Tufanye biashara kwa usalama, lakini kila mmoja eneo lake alifahamu, lakini pia tusaidie kwa wale wengine ambao wangeweza kuharibu mfumo mzuri ambao tayari upo wa kuwasiliana na wadau. Nadhani mnafahamu tulikotoka, utoaji wa vibali, usajili, tumetoka kutumia makaratasi tukaenda kwenye mfumo, kiasi kwamba na eneo hili tunaliona ni muhimu sana, ni muhimu kwa uchumi wa nchi, lakini pia lazima tuzingatie kanuni, sheria na miongozo kwa ajili ya kulinda usalama wa watu na mazingira yetu. Nimefurahi kwamba tuna wenzetu wanaowakilisha taasisi za serikali.
Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali katika udhibiti haiko peke yake, tuna wenzetu wengine na tunashirikiana, hususan Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira kwa maana ya NEMC. Lakini kwenye eneo hili la kemikali tuna wadau kama Mamlaka ya Kupambana na Kudhibiti Dawa za Kulevya, tuna taasisi zingine ambazo zinafuatilia mambo hayo ya usalama. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa taasisi wale waliofika, lakini ndugu washiriki, niwaombe tutoe mchango ambao unatujenga sisi kama mtu mmoja mmoja kwenye sekta binafsi, lakini kwa pamoja unatufanya kama tunaoshughulika kipande hiki cha wana Tanzania, kinatufanya tuwe salama zaidi wakati tukifanya biashara. Kwa kuzingatia muda, niseme kwa hayo machache ambayo tunatarajia kikao hiki kitatupa mapendekezo ya kusaidia kuboresha mwongozo huo na kuzingatia maslahi mapana ya taifa. Mimi ni washukuru tena kwa kuitikia mwitikio wa mwaliko na kufika mapema kwa kuzingatia muda. Basi na mimi niseme nawatakia kila majadiliano mema yenye tija, yenye kutufanya tufanye biashara zetu kwa urahisi, tukiongozwa na miongozo ambayo tumeipitisha wenyewe. Baada ya kusema hayo machache, ninawashukuru sana na ninawapongeza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.